Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unaendelea kutega sikio lako kuisikiliza sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu. Yanyoosheni mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipopinda patanyoka. Moja kwa moja pale ambapo umepindishwa usiambiwe kweli ya hasa ya majira na nyakati tunazoishi. Moja kwa moja hivi punde tu tunaendelea kujulishana kwa kile ambacho Mungu anataka akitende katika ulimwengu, kwa maana ameweza kunithibitishia katika maandiko matakatifu akinieleza ya kwamba hakika atauangamiza ulimwengu kulingana na uovu wake. Hivyo nazidi kukuasa na kukuhimiza ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, zaa matunda yapasayo toba, kwa maana ukiangalia katika kitabu kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Mathayo 3 mstari wa 10 unasema, na shoka limekwisha kuwekwa katika mashina ya mti, kila mti ambao hauzai matunda ya toba na matunda mazuri itakatwa na kutupwa motoni. Hivyo moja kwa moja, kabla sijapoteza muda, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, niende moja kwa moja kwa kichwa cha somo kulingana na Roho Mtakatifu yeye yule alivyoweza kunifunulia sawa sawa na mapenzi ya Mungu alivyopenda. Hivyo tuone moja kwa moja, huu ni utabiri juu ya siku ile. Huu ni utabiri juu ya siku ile. Ole, pigeni makelele ya uchungu, ole wa siku ile mataifa. Kwa hiyo moja kwa moja ni utabiri juu ya siku ile. Manake siku ile itakuwa ni siku ya giza, siku ya utusi utusi na mawingu, siku ya chamchela, siku ya fadhaha, siku ambao wanadamu watatamani miamba iwaangukie, iwastiri mbele ya hasira ya mwanakondoo, kwa maana inakuja. Hivyo huu ni utabiri wa siku ile ambao Bwana ameikusudia kwa ajili ya waovu. Tena akisema, pigeni makelele ya uchungu, kwa maana ole wa siku hiyo, ole wa siku ile mataifa. Kwani neno la Bwana likaweza kunijia tena kusema kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme cha Ezekieli 30 na mstari wa 2 kikisema hivi: mwanadamu, tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, pigeni makelele ya uchungu, ole wa siku ile. Pigeni makelele ya uchungu, ole wa siku ile. Kwa maana hata hayo unayoyaona yanatokea kwa hivi sasa ni mwanzo tu wa utungu. Ole wa siku ile. Mlivyoiona Morocco, mlivyoiona Libya, India, mlivyoiona Uturuki, Syria, huo ni mwanzo tu wa utungu. Hali ya dhiki kuu inakuja. Ole wa siku ile. Na hili ndilo ambalo neno lilonijia, na ndipo Bwana akaniambia, mwanadamu, tabiri useme, Bwana Mungu asema hivi, pigeni makelele ya uchungu, lieni na kuomboleza. Kama unavyoona nimevalia vazi hili, usione ni fashion kama wengine wanaodiriki kusema naona natafuta kiki. Nataka niwaambie, hili vazi limebeba maana nyingi. Na ukirudi kwenye mtandao wa kijamii, nilivaa vazi nikawaambia vazi hili limebeba ujumbe wa hali halisi ya ulimwengu utakavyopitia kwa sasa na kwa siku zijazo. Hivyo wakati Bwana aliponijuza kwamba nitabiri na niseme hivyo, nimechukua hatua hii kusema Kwako wewe msikilizaji na mtazamaji, Bwana akisema pigeni makelele ya uchungu, ole wa siku ile. Na tunaendelea kuona kwa namna ambavyo Mungu anaendelea kunieleza katika hichi kitabu cha kifungu cha sheria cha Isaya 13 na ule mstari wa 6 inajuza hivi. Inasema, pigeni kelele za hofu, pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana i karibu. Kwa tunavyosema hivi ni kama watu wanahofia juu ya kile tunachokitangaza, lakini Biblia inatuambia pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana i karibu. Kuna wengine wapendi, wanasema tunatiwa hofu, lakini nataka tu nikueleze, haya ni maagizo kutoka kwa Mungu aliyonipa kupitia Roho Mtakatifu, akisema pigeni kelele za hofu, maana siku ya Bwana i karibu. Kwa hiyo anapotueleza ole wa siku ile, pigeni makelele, basi msidhani wakati wa hasira yake kali uko mbali. Siku ya hasira yake, siku ya Bwana i karibu, na itanyesha kama maangamizi. Kwa haitanyesha kwa kusema baraka, haitanyesha mvua za kusema ni za kupanda, hazitanyesha mvua za kusema ni za neema. Itanyesha ni mafuriko, itanyesha ni mfano wa hali ya gharika, itanyesha mfano wa mioto, upepo mkali, matetemeko, vimbunga, tufani na magonjwa. Itanyesha yasiyo na tiba, itanyesha. Na anasema maangamizi haya kama maangamizi yatokao kwa Mwenyezi Mungu. Kwa itanyesha kama maangamizi. Kwa hiyo moja kwa moja ni maangamizi yatakao kuwepo katika siku hiyo. Hivyo pigeni kelele za uchungu, lieni na kuomboleza. Rarueni mavazi yenu enyi wafalme wa dunia, enyi watawala, yavueni mavazi yenu mkavae mavazi ya magunia. Wafalme waliokuwepo kabla ninyi, watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, viongozi wa nchi, walipokuwa wanapata habari yoyote juu ya mabaya yanayotaka kutokea, walikuwa wanararua mavazi yao, wanakaa katika hali ya magunia wakilia na kuomboleza. Wafalme wa siku hizi watakuja kutolewa hukumu na mfalme wa Ninawi aliyesikia habari ya Mungu kupitia watu walipomsikiliza Yona mwana wa Mitai. Akaambia Bwana amekusudia kuiangamiza Ninawi. Akatoa amri, tangu aliye mdogo hata mkubwa, hamna kula wala kunywa. Wakaamua kufunga na kuomba, ndipo Mungu akagairi yale aliyokusudia. Hamjataka kufunga, hamjataka kurarua mavazi yenu, hamjataka kurarua mioyo yenu, kukaa katika toba na katika majivu, mkilia na kuomboleza, wanawake wakiwafundisha binti zao kulia na majirani zao kuomboleza. Hakika itanyesha, itanyesha kama ilivyonyesha wakati ule wa kiberiti kilichonyesha katika nchi ya Sodoma na Gomora. Hapo wakati napoendelea kuwaeleza haya, Bwana akaendelea kunijuza nikuambie kwa uthibitisho huu wa kifungu hiki cha sheria ya ufalme wa Mungu cha Ezekieli 30 mstari wa 3 inasema hivi. Ezekieli 30 mstari wa 3 inasema, kwa maana siku ile, hapa anatueleza, kwa maana siku ile i karibu Hapa tunaona kwamba hiyo siku ambao wanadamu wamejikuta wanasema hatutaona mabaya au itachelewa ama itakawia, Biblia inakujuza na Bwana amesema nikujuze hivi. Kwa maana siku ile i karibu, siku ile ya Bwana i karibu, siku ya mawingu itakuwa wakati wa mataifa. Kwa hii jambo la maangamizo litakuwepo katika mataifa. Kwani katika uthibitisho pia wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme wa Mungu inasema katika kitabu cha Ezekia 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Kifungu cha sheria cha Ezekieli 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Anasema, na mataifa, ajali yako imekujia, ajali yako imekujia, wewe ukae katika nchi hii na mataifa haya, majira yamewadia, siku ile imekaribia, siku ya fujo. Kwa itakuwa ni fujo, itakuwa kila mmoja anatafuta pa kukimbilia. Ni siku ya fujo, wala si siku ya shangwe. Milimani hakutakuwa na shangwe. Basi hivi karibuni, ndio maana nasema hakika ni utabiri juu ya siku ile, ole. Kwa anasema hivi karibuni, hivi karibuni, kama mlivyoona kwa hivi karibuni. Nilitoka kuelezea kwamba, nikaelezea mwendelezo wa adhabu ya Mungu juu ya mataifa, na haikuchukua muda mrefu. Ukiingia kwenye mtandao wewe unayefuatilia vipindi hivi vya chaneli ya Yerusalemu, niliposema kwa habari ya mwendelezo wa adhabu ya Mungu juu ya mataifa, ukiingia kwenye mtandao utakutana na ujumbe huo. Andika tu mwendelezo wa adhabu ya Mungu juu ya mataifa. Hatukuchukua muda mrefu, ndipo tukasikia kisiwa cha Hawaii nchini Marekani kimepigwa moto. Ugiriki leo tunaona tena, nikawa nimeelezea kwamba na nikaona mafuriko yakisomba watu. Tumeona kwa namna ambavyo nchi hizi zimekabiliana, wengine matetemeko, wengine Moroko, watu wamejikuta wamepotea maelfu kwa maelfu ya watu. Hivyo wewe unaendelea kushupaza shingo yako, sio muda mrefu itavunjika. Tena Bwana akisema katika Ezekieli 7:8, basi hivi karibuni nitamwaga ghadhabu yangu juu yako, nitatimiza hasira zangu juu yako, nami nitakuhukumu sawasawa na njia zako, nami nitakupatiliza machukizo yako yote. Na mstari wa 9 nishaielezea sana. Jicho hili anasema, jicho langu halitaachilia wala sitaona huruma, nitapatiliza njia za machukizo yenu yote, yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua kuwa mimi Bwana napiga. Kwa mtajua kwamba Mungu mwenyewe ndo anapiga. Na tunazidi kuona Mungu asemavyo katika habari ya ole wa siku ile, kwa uthibitisho mwingine wa kifungu hichi cha sheria ya ufalme wa Mungu cha Ezekieli 30, Ezekieli 30 mstari ule wa 4 na mpaka aya ya 5, anasema na upanga utakuja juu ya Misri, kama tunavyouona upanga unavyoendelea juu ya mataifa kadha wa kadha ulimwenguni. Na hapa anasema bado upanga utakuja. Tunakoelekea siku hiyo itakuwa ni upanga mkali zaidi ya matetemeko mnayoyaona, mafuriko mlioyasikia, vimbunga ambavyo ni upepo mkali mnavyovisikia. Kwa maana ninapoelezea upanga, kuna siku nilioeleza watu namna ya upanga, nikaambia Mungu ameachilia hukumu 4 duniani, na nilisoma katika kitabu hichi cha Ezekieli 14 mstari wa 24, akasema, je, mzaidi sana nitakapoleta hukumu zangu 4 tena zilizo kali, upanga, njaa, tauni na wanyama wakali. Nimeshaielezea, wewe unayefuatilia vipindi, nimeshatoa vipindi vingi sana, endelea kufuatilia vipindi hivyo. Upanga ni nini? Upanga unakuja kama mafuriko.
Upanga unakuja kama matetemeko, upanga unakuja kama volcano, upanga unaweza ukaja kama hali ya joto kali linalokumba mataifa. Upanga unakuja kama miti, ni misitu, majumba kuwaka moto. Upanga unakuja kwa mfano wa vita na matetesi ya vita tunaosikia. Upanga unaweza ukaja kama sehemu ya hali ya watu kufa kwa njaa na milipuko ya magonjwa kadha wa kadha, matetemeko na mambo yanayofanana na hayo. Huo ni upanga. Na hapa anatuambia na upanga utakuja katika hichi kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ezekieli 30 mstari wa 4 na 5. Anasema na upanga utakuja juu ya Misri. Hawa Misri, hatuongelei nchi ya Misri, tunaongelea wa Misri walio waovu ambao hawasikii habari za Mungu wala hawataki kuzielewa. Na hapa anasema na upanga utakuja juu ya Misri na dhiki. Bado watu hawajaona dhiki, kuna dhiki kuu inayokuja mbele ya uso wa dunia. Na upanga utakuja juu ya Misri na dhiki itakuwa katika Kushi, watakapoanguka watu waliouawa, kama tulivyoiona Libya, kama tulivyoiona Morocco, kama tulivyoona mataifa kadha wa kadha ulimwenguni yalivyoanguka kwa COVID-19. Anasema itakuwa katika Kushi watakapoanguka watu waliouawa kati ya Misri, nao wataondoa wingi wa watu wake na misingi yake itabomolewa. Hivyo tunaona kwamba misingi ya mataifa iliyojengwa tunaona inavyobomolewa, kama Morocco, kama Libya, tunaona kama Marekani, tunaona kama India, tunaona kama China, mataifa kadha wa kadha kama Afrika ingine, Nigeria, mataifa kadha ya kadha yameharibiwa. Na anasema katika na misingi tena, anasema nao watauondoa wingi wa watu wake. Kwa hiyo tunaona wingi wa watu unaendelea kuondolewa na misingi yake inabomolewa. Kush na Putu, Ludi na watu wote waliochanganyika, na Kup na wana wa nchi ya agano, kwamba na wale Mungu aliyefanya nao agano, mapatano, akayavunja mapatano. Agano maanake ni makubaliano, ni mapatano, na agano ni maneno waliyokubaliana, kama alivyokubaliana na Nuhu, akafanya agano naye akasema sitawaangamiza tena kwa maji. Lakini leo tunaona mafuriko yanaangamiza nini? Mtu anapovunja agano na anapovunja makubaliano, basi hata yale Mungu aliyokuwa ameweka anayavunja, analeta yale mafuriko kama mlivyoyaona. Na hapa anasema na watu wote na wana wa nchi ya agano wataanguka kwa upanga pamoja nao. Kwa hata wale aliofanya nao agano kwamba wataishi kwa sheria zake, wakavunja sheria zake, nao hawatakula mema nchi yao. Kwa nao wataangamia pamoja na Wamisri. Na wakati tunapoelezeana hayo, ndugu mtazamaji, tuone pia uthibitisho wa kibibilia kwa habari ya siku ile. Kitabu hichi cha Ezekieli 29:19 inasema, basi Bwana Mungu asema hivi, tazama pia nitampa Nebukadneza mfalme wa Babeli hiyo nchi ya Misri. Kwa itafikia hatua katika nchi za Misri watu walio waovu, Mungu anasema atampa mfalme Nebukadneza mfalme wa Babeli hiyo nchi ya Misri, naye atawachukua watu. Kwa hiyo ni kuwachukua mateka, atawachukua watu wake na jamii yote pia, na kutoa mateka yake na kutoa mawindo yake, kwa atakuwa kama mawindo, nayo yatakuwa ndiyo mshahara wa jeshi lake. Kwa hiyo Mungu amempa kazi huyu mfalme wa Babeli ateke nyara na kuchukua watu mateka, kama tunavyoona huyu Putin anaingia kwenye mataifa kama Ukraine, chukua mateka. Leo tunaona M23 hapo Kongo anafanya luteka, chukua na kuteka. Hawa ndio ambao Mungu anawaamsha kwa ajili ya kufanya mateka, na anapofanya mateka na vile vitu anavyochukua kuwa mawindo, anasema ni mshahara wa jeshi lake, kwa maana wanatenda kazi kwa ajili ya Bwana, na huo ndio mshahara wao. Maana hata Mungu unapofanya kazi huwa anakupa mshahara. Hata mwajiri yoyote unapoajiriwa moja kwa moja kuna mshahara, na Mungu ni mwajiri, anatoa mshahara katika mataifa. Anapomruhusu mgeni anakuja, Moja kwa moja kula kwa ajili ya adhabu ya watu waovu waliposhindwa kufuata agano lake, maana akasema mtakapotii mtakula mema ya nchi. Inafikia hatua sasa wale wageni, Mfalme Nebukadneza anatoa mateka na wengine anawachukua anawapeleka Babeli, na anawapeleka Babeli, kuna vitu anavifanya kuwa mawindo yake, alafu ndiyo malipo ya jeshi lake ambalo wamesapoti au ameweza kutenda kazi pamoja na huyu mfalme Nebukadneza wa Babeli. Tunaona Bwana anavyonijuza pia na nikujuze. Bwana amenijuza nami nakujuza kuwa ole ya watakao itegemeza Misri, ole. Maana Mungu ameruhusu mapigo, lakini leo tunaona kuna watu wanaisapoti au wanaitegemeza, yani isimame. Kwa mfano tunaona nchi ya Ukraine, watu wanajaribu kutoa zana zao kumsapoti na kueleza kabisa hiyo ni ole kwa wanaotaka kuitegemeza Misri, ole kwa wanaotaka kuitegemeza au kuisaidia, kwa sababu Mungu ameruhusu. Unapokuwa unamsaidia ni kama unaonyesha kwamba Mungu amewaonea, hata kama mtambui. Nataka niwaeleze, kama mtoto ambavyo anamkosea baba yake ama mama yake, na mtoto akapewa adhabu, na ikatokea kama ni jirani ama ni mtu anakuja kusema ngoja nije nimuokoe mtoto huyu, na japo unakuta mzazi anamwadhibu kwa kosa la uhalali kabisa, moja kwa moja naona unakuwa umejiingiza, kwa maana unakuwa umeonyesha kwamba amemuonea, wakati sio jambo la kawaida, umeona akiwa anaadhibu mara kwa mara. Hivyo na Mungu naye amekuwa ni mtu ambaye hajaangamiza. Takribani miaka hii tuliona mpaka 2023 tunaona matukio yanaanza ni baada ya maovu kukithiri. Sasa anavyoadhibu mataifa kwa mafuriko, watu wanapeleka misaada huko, ni kutaka kuwategemeza huko, mnataka kuwategemeza kwa kuwasaidia yale maboma ama zile nyumba, ile misingi ya nchi zao zilizoharibiwa mnataka kutengeneza. Kwa hiyo sikilizeni juu ya wale watakaoitegemeza Misri, ambao Mungu ameamua kuipiga kwa upanga, na ninyi mnajiingiza katika mgogoro wa Mungu. Kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria cha Ezekieli 30 mstari ule wa 6 hadi ile aya 8, anasema Bwana asema hivi nao, Bwana asema hivi nao pia wanaoitegemeza Misri wataanguka. Kwamba unapoingia kuitegemeza au kuisapoti au kuipelekea msaada kwa mataifa hayo yanayofanya hayo, ni kama yanaonyesha Mungu amewaonea watu wake, na Mungu hana uonevu. Matendo maovu yanavyokithiri, utaona kabisa hata katika kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 4, kuna wakati aliniambia watu watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa wala hawatazikwa, wala hakuna atakayewapelekea kikombe cha faraja, mfano wa COVID, lakini ndani ya Biblia unaitwa town. Na kwa nini Mungu alikuwa aliruhusu ugonjwa kama huo ambao hata ilitokea familia haihusiki kwenda kuzika, au jamii iliyokabiliana na maafa hayo, kwa nini haihusiki? Kwa sababu moja kwa moja mnavyoenda kuwalilia ni kama kuonyesha kwamba Mungu amewaonea. Ndio maana hakuna katika nyumba zilizokabiliana na mlipuko wa magonjwa kama uviko, lakini ndani ya Biblia unaitwa town magonjwa hayo. Hata Ebola ni town. Magonjwa yote ya mlipuko tunayoyasikia Biblia inatueleza ni town. Kwa Mungu anavyoruhusu hayo magonjwa ya mifano ya namna hiyo ni ili asipatikane mtu akwenda kutoa kikombe cha faraja, hata kumfariji yule aliyefiwa, kwa sababu unapotenda hayo ni kama unaonyesha Mungu amemuonea. Kwa hawastahili hata kikombe cha faraja. Ndio maana anasema Bwana asema hivi, nao pia wanaoitegemeza Misri, kama tunavyoona msaada wanasema peleka Libya, peleka Morocco, peleka Marekani, peleka wapi, peleka Ukraine, peleka wapi. Hawa wanaosapoti wanaambiwa kupitia uthibitisho huu wataanguka, na kiburi cha uwezo wake kitashuka.
Kiburi cha uwezo wenu ni nini? Ni kujiona kwamba mnaweza kusaidia, mna uwezo wa kuwasaidia pale ambapo, hicho ndio kiburi. Hapa anasema na kiburi cha uwezo wake kitashuka. Kwa ule uwezo mnaoona mnao, Mungu atapiga kiburi chenu na mtashushwa na nyie katika uchumi. Ndio maana tunaona uchumi wa Ulaya unavyoshushwa, uchumi wa Marekani kwa sababu ya kuwasapoti mataifa yanayopigana, kwa sababu ya vita na matetesi na vimbunga na matetemeko na adha za kila namna. Asema mataifa atakaotia mkono wake kuitegemeza ama kutaka kuinyanyua Misri iliyopigwa kama tunavyoiona Uturuki, Syria. Bwana akasema nitabomoa na hakuna atakayejenga, na hata watakapojenga atabomosha tena. Kwa anasema kwamba na kiburi cha uwezo wake kitashuka toka Migdoli hata Sewene, wataanguka ndani yake kwa upanga, asema Bwana Mungu. Na hapa anaendelea kusema nao watakuwa ukiwa, au wanaosapoti au wanaoitia nguvu au wanaosema tuwape msaada mataifa yaliyokabiliana na upanga. Na hapa tunavyoelezea, naelezea na upanga ambao utakaokuja ulioko mbele, ambao ni mbaya kuliko haya tunayoyasikia. Nao watakuwa ukiwa kati ya nchi zilizo ukiwa. Kwa wanaosapoti au wanaotaka kuwatia nguvu ama kujenga misingi ya nyumba zilizobomoshwa na mafuriko na matetemeko. Kadhalika Bwana anasema nao watakuwa ukiwa kati ya nchi zilizo ukiwa, na miji yake itakuwamo kati ya miji iliyoharibika. Kwa na miji yao itakuwa sehemu ya miji iliyoharibika kama tunavyoiona Libya, Morocco, India, Italia na maeneo mengine yote yaliyokabiliana na adhabu kali ya Mungu, na itakavyoendelea adhabu hii kali. Nao watajua kuwa, Bwana anasema katika ule mstari wa 8, nao watajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoweka moto kati ya Misri nao wote wawasaidiao, na hao wote wamsaidiao watakapoangamia. Kwa wanaomsaidia aliyepigwa Mlibya, aliyepigwa Morocco, aliyepigwa Marekani, aliyepigwa Ukraine, wote wanaomsaidia nao watakapoangamia. Ndugu mtazamaji, ukisoma pia katika uthibitisho huu kwamba nao watapigwa wanaosapoti ama wanaowatia nguvu kwa kiburi cha uwezo wao wa kuona kwamba wana mali ama wana uwezo wa kuwasaidia au kutoa misaada. Tuone katika uthibitisho huu wa Ezekieli 29:12, samahani, ni 29 mstari wa 12. Anasema, nami nitaifanya nchi ya Misri kuwa ukiwa kati ya nchi zilizo ukiwa, na miji yake kati ya miji iliyoharibiwa itakuwa maganjo muda wa miaka 40, nami nitawatawanya wa Misri kati ya mataifa. Kwa watu watatawanyika. Ndio tunaona kama mafuriko yaliyopiga, tunaona huku Libya, tunaona huku Morocco, matetemeko na mafuriko yaliyopiga mataifa hayo hivi karibuni, na hali halisi itakavyoendelea. Tunaona watu watajikuta wanatawanyika. Mungu ndo anawatawanyisha wa Misri. Nilishatoa utabiri kwamba mataifa mengi yatatawanyika na nchi nyingi zitakabiliana na mahema. Watu watakuwa na mahema, manake nyumba zitaharibiwa na mahema. Mahema mengi yatawekwa. Mahema, najua umenielewa maana ya mahema, au kwa namna nyingine wanasema tenti, lakini hizi tunazosema tenti ni mfano wa watu wanaweka mahema ili kujihifadhi kwa muda kulingana na nchi zao zilizopigwa. Nilishaelezea na tayari nisema unabii juu ya watu kukabiliana na mahema mengi na kutawanyika. Tayari nilishaandika katika Biblia, katika chaneli ya Yerusalemu kwamba unabii huo umetimia. Unanifuatilia, rudi nyuma ya vipindi vyangu nilivyotoa, utapata ujumbe huo. Na hapa nasema nitawakusanya wa Misri na kuwatoa katika nchi hizo, kabila za watu ambazo walitawanyika kati yao, atawatoa. Na wakati, ndugu mtazamaji, na hapa anasema nami nitawatapanya kati ya nchi mbalimbali. Kwa watu watatapanyika katika nchi mbalimbali. Tuone katika siku hiyo ya hasira ya Bwana. Atatuma wajumbe kama vile anavyoendelea kunituma mimi, hata siku hiyo ya ghadhabu, na hata siku hii ya leo tunaiona ghadhabu ya Bwana na hii mwendelezo wa ghadhabu ya Bwana. Ataendelea kutuma wajumbe wake kwa uthibitisho wa kifungu hichi cha sheria cha Ezekieli 30 mstari wa 9 ikisema, katika siku hiyo watatoka wajumbe mbele zangu katika merikebu ili kuwatia hofu Wakushi wanaojiona kuwa ni salama. Kuna mataifa mengine hajakabiliana na adha yote, na hata yamekabiliana nao ni kwa uchache sana. Anasema nao wanaojiona kwamba ni salama, tena hasa mataifa ya Afrika, mnajiona ni salama, lakini anatueleza nanyi mnapaswa mtiwe hofu. Tena anasema ili kuwatia hofu Wakushi, watu wa Afrika hawa, mataifa haya tuliopo, nikiwemo Tanzania, maana mimi ni Mtanzania mwenzenu, wakiwemo watu wa Uganda, Kenya, wakiwemo watu, nikisema nitaje niorozeshe itachukua muda mwingi wa kipindi hichi, mnaojiona kuwa ni salama. Anasema katika siku hiyo watatokea wajumbe mbele zangu katika merikebu ili kuwatia hofu Wakushi wanaojiona kuwa salama, na dhiki itakuwa juu yao pia. Hapa tunaona pia wanaojiona mataifa yao ni salama, nchi zao ni salama. Anasema na dhiki itakuja juu yao vile vile kama katika siku hii katika siku ya Misri, na katika hali tunayoiona sasa hivi Misri inavyopigwa, na katika siku hiyo ambayo tumeelezea kichwa cha somo kinasema utabiri juu ya siku ile, ole ole, pigeni makelele ya uchungu, ole wa siku ile enyi mataifa. Na hapa tunaona anasema dhiki itakuwa juu yao vile vile kama siku ya Misri, kwa maana tazama inakuja. Kwa maana tazama inafanya nini? Inakuja. Na wakati huo ninapoenda kukaribia kumaliza, tuone kitabu hichi pia cha Isaya kinasemaje kwa wale wanaojiona wako salama. Isaya 19 mstari wa 17, wale wanao mataifa wanaojiona ni salama wasijue nao watakabiliana na dhiki. Isaya 19 ambao hajakabiliana na matetemeko wala vimbunga au mafuriko kama mataifa haya mengine. Bwana anasema nanyi mtakabiliana na dhiki, msijione kuwa ni salama ama ni wema kuliko mataifa mengine. Hivyo anasema katika Isaya 19 mstari wa 17, katika siku hiyo itakuwako madhabahu. Tunaona katika Isaya, samani ni Isaya 19:17, hapo nimekosea kidogo, ni Isaya 19:17 na sio 19:19. Ni Isaya 19:17 inasema, na nchi ya Yuda itakuwa sababu ya utisho wa Misri. Kwa na nchi ya Yuda itakuwa sababu ya utisho kwa hawa Yuda ambao nao wanajiona ni salama. Hizi nchi zinazojiona ni salama nazo zitakuwa ni sababu pia ya utisho, yani kuwatisha nao wa Misri. Kila mtu atakaye ambiwa habari zake walizofanywa na Mungu wataingiwa na woga kwa sababu ya kusudi la Bwana wa majeshi ambalo hapa anasema analolikusudia juu yake. Kwa hiyo watajikuta wataingiwa na hofu na woga kwa sababu ya kusudi la Bwana wa majeshi alilolikusudia juu yake. Nahitimisha somo hili kwa kumuona Bwana asemavyo kupitia kifungu hichi cha sheria cha ufalme wa Mungu. Asomaye afahamu neno hili ambalo Roho anena na mataifa na anena na kanisa. Hivyo ninahitimisha kwa kuona Bwana asemavyo kupitia kifungu hichi cha Ezekieli 30:10 mpaka mstari wa 12. Anasema, Bwana Mungu asema hivi, pia nitaukomesha wingi wa watu wa Misri kwa mkono wa nani? Wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, yeye na watu wake pamoja naye, watu wa mataifa watishao, watu wa mataifa watishao, Wataletwa waingie katika nchi mbalimbali, wataharibu nao watafuta panga zao, wapigane na Misri na kuijaza watu waliouawa. Bwana anasema nami nitakausha mito, kama tunavyoona mito imekauka. Hata tukiona Johannesburg wameanza kupima maji, unaambiwa mtu anaoga kwa dakika chache tu. Hii ndio kile ambacho Bwana anafanya juu ya nchi za Misri. Nami nitakausha mito. Hapa anasema atakausha mito, vile vyanzo vya maji, vile vyanzo vya nishati. Watu watajikuta wanapima umeme kama nilivyoeleza kwamba mito itakapokauka, maanake maji ni moja ya vyanzo vya uzalishaji wa nishati ya umeme. Watu watajikuta wanakabiliana na kupima kwa umeme kama tulivyoiona South Africa miaka hii ya hivi karibuni. Anasema na mataifa mengine ya Afrika, hata kama wanajaribu kuficha ficha, lakini nataka nikuambie watapima umeme, watajikuta wanapata umeme wa mgao. Nami nitakausha mito na kuiuza nchi. Kwa Mungu atakuwa anaiuza nchi kwa wageni na kuitia katika mikono ya watu wabaya. Kwa unakuta wataifa watu wabaya, watu wabaya ambao ni wadui zenu. Anasema na kuitia katika mikono ya watu wabaya, nami nitaifanya nchi kuwa ukiwa, manake ukiwa ni utupu, na watu wote walio ndani yake kwa mkono wa wageni. Mimi Bwana nimenena neno hili. Mungu akubariki sana wewe uliendelea kufuatilia jumbe hizi. Kadri Mungu atakavyoendelea kunifundisha na kunipa jumbe mbalimbali, nitakufikishia ili ujue kupanga ni kuchagua. Amen.